Wengi wamezungumza hapa, na mimi nitumie kauli ya wanasimba, wanasema ubaya ubwela, yaani maana yake ubaya umerejea. Sasa leo wana CCM wenye nchi tuko hapa, tunaongoza nchi ya Tanzania miaka yote, tumetia timu hapa, tumetia maguu. Sasa tegeni masikio msikilize wenye nchi tunaongea nini. CCM oye! Mama Samia oye! Tuna rais anaitwa Dokta wa Maendeleo, maana amemwaga maendeleo kila mahali, kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji, akitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia oye! Mimi nimekuja niwaambie ukweli, hata wakati mwingine kama ukweli unauma, lakini ndio ukweli tuuseme. Na ndugu mwenyekiti, kizazi cha sasa hivi nimegundua ni kizazi kinachopenda mambo yaliyonyooka. Wanataka kujua nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Lakini tukidanganya danganya hivi, kizazi hiki hawawezi kuelewa. Lakini nataka niwaambie wana Nkonko, na bahati nzuri Nkonko mimi hapa sio mgeni, ni mwenyeji. Wengi mnanifahamu na mimi nawafahamu. Nchi hii imetulia, ni kisiwa cha amani kwenye bara la Afrika na duniani kote. Tusingetamani kuona mtu mwanasiasa yeyote ambaye anajihusisha na kutuvunjia hii amani na utulivu ambao waasisi wa nchi hii wameitumikia na wameitafuta kwa gharama kubwa, wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. CCM oye! Wako watu wanatembea wanazunguka kwenye nchi hii ambayo imejengwa, imeletewa maendeleo na Chama cha Mapinduzi, badala ya kutembea na kutoa shukurani nyingi kwa yale maendeleo ambayo yametokea, wao wanatembea wanatukana, wanatukana. Swala la umeme kwenye Nkonko hii ilikuwa ni historia. Uongo kweli? Uongo kweli? Bana, kuna wakati mwanadamu ameumbiwa kusahau, na niwaombe wana Nkonko tusiwe wepesi wa kusahau. Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuwaletea maendeleo usiku na mchana. Ndio maana tunasema tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan, dokta wa maendeleo kwenye nchi hii, na sisi wana Nkonko hatuna mbadala wake. Tumesema hapa mwakani lazima tutahakikisha kura za Dr. Samia Suluhu Hassan zinajaa. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Wagogo wana usemi wao. Wagogo mpo? Wagogo mpo kweli? Au mmemezwa? Wanasema Wagogo, mwana mtumami akunieza mafi madechi. Uongo kweli? Sasa mtatoa tafsiri. Mwana mtumami, yani mtoto anayetumwa tumwa mara akalete hiki, ndio mama anampa maziwa madichi anakunywa, anampa vimpopoto anakunywa, anampa msusu anakula, anakula ndabula kuniese, eh? Sasa kila vyote hivyo talinia mafi madechi. Uongo? CCM oye! Mimi nataka niwaambie ukweli. Chama cha Mapinduzi kimekuwa mwana mtumami muda wote, kikiwatumikia wananchi usiku na mchana. Kimehakikisha wananchi hao kila mahali tunapokwenda, tukisikia kero, tukisikia matatizo, Chama cha Mapinduzi tumekuwa wepesi kushughulikia hayo matatizo. CCM oye! Kwa ndio maana ndugu mwenyekiti, utaona wana Nkonko hawana habari na upinzani. Walikuja hapa wengine walikuja kumshangaa, huyu ndio fulani tunayemsikiaga, lakini sio kana kwamba wanawaamini watu wa upinzani. Lakini Chama cha Mapinduzi watu hao wamekuwa na kiamini. Piga makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi. Hawa wa upinzani wasitugawanye, wasitugombanishe, wasitafutie chuki, kwa sababu wamepita huko wakihubiri na wakisema mambo ya ukabila ambayo sisi tumeyapiga vita miaka nenda rudi. Tusingependa Tanzania yetu ikaingia kwenye wimbi la ukabila, tutafika mahali tutachukiana kwamba tuwabague Wagogo, tuwabague Wasukuma, tuwabague Wanyaturu. Hii sio sawa. Leo wameanza kuhubiri siasa za chuki na ubaguzi kwamba wale ni Wazanzibari, sisi ni Watanganyika. Leo nikiwauliza hapa waliozaliwa wakati wa Tanganyika wanyoshe mikono, hawafiki hata watu 10. Wote tumezaliwa kwenye Tanzania, CCM oye! Kwa watu wa upinzani bado hawana sifa na vigezo vya kuongoza nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu wanahubiri siasa za chuki, na sisi wana Manyoni na wana Nkonko hatuko tayari kubaguana kwa rangi, kwa ukabila wala kwa dini zetu. CCM oye! Lakini alipita hapa, mimi Lissu shemeji yangu nimeoa Ikungi na tunamfahamu. Sasa kama wazazi wake wenyewe walimshindwa, nyie mtamweza wapi? Nyie msikilizeni, mwache aende zake. Alipita anasema hapa kuna mageti, nimepita mageti yako karibu 15, sio mageti mangapi? Ni uongo wa mchana kweupe. Akiwatisha kuona itake kuonekana kwamba serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, serikali onevu na inayokandamiza watu. Sio kweli. Tena siku ile wakati anaongea kuhusiana na michango, mwisho wa siku naye akaanza kusema tena mumchangie kwenye gari yake. Wana uongo wa mchana kweupe. Hataki michango ile ile kuchangiwa yeye gari yake anataka. Akatoa na kofia jamani, eh? Nane mpela je? Nane nililomba? CCM oye. Mimi nataka niwaambie wana Nkonko, acheni kudanganyika. Yaani nchi hii CCM bado tupo sana. Wakati tunachukua uhuru hatukukubaliana tuongoze kwa muda gani. Uongo kweli? Sisi tutaongoza mpaka pale Mungu atakaposema sasa basi. Miaka 1000, miaka 2000 CCM itaendelea kubaki madarakani. CCM oye! Ubaya ubwela. Bado tuko sana wana CCM.